Kuna maneno yananukuliwa kutoka kwa ulama, wanasema laisa al-imanu bitamanni, haikuwa imani kwa kutamani. Hautakuwa mu'min kwa sababu unatamani kuwa mu'min, la, laisa al-imanu bitamanni walakin al-iman bima waqara fil qalb wa saddaqathu al-a'mal. Lakini imani ni ile ambayo ipo ndani ya moyo wa mtu na ikadhihirishwa na matendo anayoyafanya. Fala budda min al-amali salih, pamoja kwamba ni dai, lakini la budda an taquma bil a'mali salihah, ufanye matendo yaliyokuwa mema. Ndugu zangu katika imani, mmoja katika mahukama, watu wenye hikma wa zamani min ahli al-ilm, aliwahi kusema innal amala la yuqbalu inda Allah, hakika matendo hayatokubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatta yakuna al-khalisu as-sawab, mpaka hatta yakuna khalisan sawaban, mpaka yawe yamekusanya mambo haya mawili, khalis sawab. Yule alikuwa anayasikia maneno yale hakuwa ameelewa, akamuuliza fama huwa al-khalis wa ma huwa as-sawab? Faqala al-khalis an yakuna sahibuhu mukhlisan lillahi subhanahu. Al-khalis maana yake yule ambaye anafanya tendo lolote jema, yule ambaye anafanya ibada yoyote njema, aifanye ikhlasan lillahi subhanahu, sio talaban lilmadhi, sio kwa sababu anatafuta sifa kwa watu, wala talaban lilmadhamma, wala firaran min almadhamma, wala anafanya kwa kukimbia kusemwa vibaya. Usifanye ibada kwa sababu ya kutaka sifa za watu, wala usifanye ibada kwa sababu usipofanya watu watakusema vibaya. Fahadha gharadun dani, hiyo ni nia mbaya. Nia njema unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu, min ghairi madhi almadihin wala dhammi aldhamin, basi na kuangalia wanaokusifu wala wale watakao kusema vibaya. Hadhihi ibada amaraha Allah tabaraka wa taala biha, hii ni ibada Allah ameiamrisha ibada hiyo, fa anta ta'mal biha liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa matendo hayatakuwa mema mpaka yafanywe kwa ajili ya Allah. Jambo la pili, matendo hayatakuwa mema illa an yakuna muwafiqan li sunnati rasul alayhi salatu.